Sekta ya burudani nchini Kenya inaomboleza kufuatia kifo cha mchekeshaji Fred Omondi aliyefariki dunia katika ajali ya gari iliyotokea jana Ijumaa Juni 14. Omondi aliyejipatia umaarufu mwishoni mwa miaka 2000 alipata ajali mbaya barabarani na kisha akakimbizwa katika hospitali ya Mama Lucy ambako alifariki dunia. Ripoti zinaonyesha kuwa mchekeshaji huyo alipata ajali ya kugongwa na gari ambalo lilitoweka, yani hit and run, kwenye barabara ya Outer Ring. Tukio hilo liliripotiwa katika kituo cha polisi cha Buruburu. Fred Omondi ambaye ni mdogo wake mchekeshaji na mwanaharakati maarufu wa Kenya Eric Omondi alijijengea jina katika ulimwengu wa vichekesho. Alikuwa MC maarufu wa matukio na memba wa zamani wa Churchill Show. Katika mahojiano ya awali, Fred alisema kuwa kaka yake mkubwa Eric Omondi ndiye aliyemhamasisha kujiingiza kwenye ulingo wa vichekesho. Fred Omondi alikuwa na mipango ya kutumia wikendi yake huko Meru kama alivyoonyesha kwenye posti zake za Instagram mapema. Kifo chake cha ghafla kimewaacha mashabiki na wachekeshaji wenzake wakiwa katika mshangao mkubwa na huzuni. Kaka yake Eric Omondi ameomboleza kifo cha mdogo wake kwa kuweka video hii na kuandika "Go well brother." Mchekeshaji Terence Creative akiomboleza kifo cha Freddy alimwelezea kama kaka ambaye walishirikiana katika jukwaa mara nyingi na ambaye alichangia sana katika ukuaji wa taaluma yake. Alikuwa zaidi ya mfanyakazi mwenzangu, alikuwa familia, Terence alisema. Terence ameongeza, pamoja tuliteseka, pamoja tulijifunza na pamoja tulihamasisha. Tulifanya watu wacheke na kuunda kumbukumbu nzuri. Yote haya ninayathamini na kuyashikilia kwa ukaribu. Naye naibu katibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani Millicent Omanga ametuma salamu zake za rambirambi kupitia mtandao wa kijamii wa X akisema sekta ya ubunifu imepoteza kipaji. Fred Omondi alituburudisha na vichekesho vyake vya kusisimua. Kifo chake cha kusikitisha katika ajali ya barabarani kinavunja moyo. Ninaomboleza pamoja na familia yake, marafiki na mashabiki wake. Roho yake ipate amani kamilifu. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.